Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye kijiji cha Makondeko kinachopatikana kwenye halmashauri ya mji Newala mkoani Mtwara. Tumemtembelea Dr. Inama, mmoja kati ya madaktari ambao wanatumia tiba asili kwa ajili ya kuweza kutibu mifupa. Yaani wewe vunjika kiuno, sio ndo uvunjike, inatolea mfano kama ndo umevunjika kiuno, umevunjika mguu, umevunjika mkono, nyonga na vitu vingine vyote ambavyo vinahusisha mifupa, Dokta anavimaliza hapa. Na anasema alikuwa ameoteshwa tu, yani amelala, baada ya hapo akaoteshwa na nini, tiba ni hii, akaanza kufanya na mpaka sasa hivi anafanya hivyo. Na wagonjwa wengi ambao nimewakuta hapa akiwa anawatibia ni kama hospitali hivi. Kuna wengine ambao wamefika mpaka kwenye hospitali mbalimbali, lakini imeshindikana, wamefika hapa na wamepata tiba. Faida Online TV, mara baada ya kusikia hili nikasema siliachi. Tumekuja moja kwa moja Makondeko kuja kuzungumza naye, kuzungumza pia na wagonjwa, tuambie hali ipoje. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Kwa majina matatu naitwa Sefu Bakari Inama. Ni mkazi wa Rondo, lakini kwa sasa napatikana katika wilaya hii ya Newala. Shughuli zangu kubwa zilizonifanya kufika hapa Newala, mimi ni mtabibu wa tiba za asili, hususan kwenye swala la mifupa. Yaani ninapozungumzia swala la mifupa, ni ile mifupa ambayo mtu anaweza kupata injury ya aina yoyote, ikiwamo ni kukatika mfupa, kuvunja mfupa, aidha kusagika mfupa, aidha mifupa ile inayomsumbua mtu bila hata kupata ajali ya aina yoyote. Najishughulisha sana na tiba hizo hapo. Na nafikiri tiba hizi hapa kwa sasa ni mzoefu kwa asilimia kubwa, kwa sababu nishapambana na watu wengi wa aina hiyo waliopata shida mbalimbali, hususan swala la mifupa, na wengi wao wametoka kwenye mahospitali makubwa kama vile Ndanda, Nyangao, hata kama kule Moi Muhimbili wamekuja hapa kwangu. Na badala ya kushindikana moja kwa moja kwenye hizo hospitali nilizozizungumzia, wamefika hapa kwangu na nikawapa huduma zangu na wakakaa vizuri kama walivyokawa hapo awali, wakati kabla hawajapata ajali au kupata maumivu yoyote ya mfupa. Kwa maana najikita sana kwenye tiba za mifupa. Na kwa sasa watu wengi hususan wilaya hizi za Newala, Newala mjini kama vile Tandahimba na Nyamba, Masasi vijijini na sehemu zinginezo, hii tiba kwa sasa wameikubali kwa 100% kwa sababu inafanya vizuri sana. Mgonjwa aliyovunjika kabisa mguu, yani yule ambaye anavuja damu, yule achukui muda mrefu. Tena yule anapona kwa haraka zaidi kuliko yule ambaye ameanza kwenda hospitali akawa ametobolewa labda vile na zile drili, aidha tu amevishwa piopio na nini. Kidogo yule ananisumbua kwa sababu yule ananisumbua kwa sababu kuna vitu vilivyopitia kwenye mwili wake. Lakini yule anaovunja kiungo moja kwa moja akawahi direct kuja hapa kwangu, yani yule anachukua hapa ni takriban mwezi mmoja na nusu hadi miezi miwili, anakuwa ametembea moja kwa moja na hakuna sababu ya kumfunga piopio. Yani ninapozungumzia mifupa kama mgongo, wako wengi sana wamepata tiba kupitia kwangu, hususan swala la mgongo. Lakini pia watu unaozungumzia wa kiuno, nyonga, maana yake nyonga. Nyonga mara nyingi ni ngumu kuitibu hata hospitali. Lakini hapa kwangu nyonga naiweza vizuri kabisa kwa 100%. Na hapa ninapozungumza, kwa bahati nzuri niko naye mmoja, wawili niko naye hapa. Mmoja ametoka Dar es Salaam mwenye tatizo la nyonga, alikuwa atembei, lakini mpaka sasa ameanza kufanya mazoezi, anatembea. Lakini pia kuna mzee hapa kwa upande wako wa kulia kwako unamuona hapo. Huyo ni miongoni mwa watu walioathirika kwa swala la nyonga. Leo ni siku ya 6 ya 5 ameanza kufanya mazoezi huyo mzee. Mara nyingi mimi napatikana kwa namba kama hivi ninavyozitaja ni 0656 37 96 63. Lakini pia na 062 11 56 056. Hiyo napatikana masaa 24. Lakini pia kuna namba nyingine ya 07844 69 82 mwisho 3. Hizo namba tatu zote napatikana kwa masaa yote utakayoweza kunihitaji.
Kwa majina naitwa Yasini Hassani Ngondo, ni mkazi na mwenyeji wa halmashauri ya Masasi, lakini niko Tandahimba nafanya kazi, ni mwalimu katika shule ya msingi Lubangala. Nilipata ajali mnamo tarehe 29 mwezi wa 11 Nikaenda hospitali ya Nyangao ambaye nilipata tiba ya upasuaji tarehe 1 mwezi wa 12, nikawekewa chuma katika mguu wa kulia ambaye nilidumu nayo takriban kama miezi 5 kama sio 6. Nilifanya check up 2 nikaona maendeleo yangu yako vizuri. Baada ya check up ya 3 akasema chuma kimekaa vibaya kwa chini kabisa kwa sababu nilipata mivunjiko miwili katika hiyo ajali ya pikipiki. Baadaye nikahitajika nifanye tena upasuaji kwa lengo la kutoa hivi vipande vya chuma, maana waliweka vipande vya chuma katika kila mvunjiko. Akasema wanahitaji kutoa hivi vipande vya chuma ili iweke chuma kirefu. Kwa hiyo kwa sababu nilitabika sana muda mrefu, nikasema tena kuuguza majeraha itakuwa shida, ngoja nitafute tiba mbadala kama naweza kupata nafuu. Ndipo nikapewa namba ya simu ya Dr. Inama, nikafanya mawasiliano naye, nikatoka kule kijijini ambako nakoishi, nikafika mpaka hapa. Kwa hiyo kwa sasa hivi naendelea vizuri kiasi kutokana na ile hali ya mwanzo ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu nilifika hapa nikapata matibabu na mpaka sasa hivi naendelea kupata matibabu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, hali yangu inaridhisha.
Mimi naitwa Chitete Sheikh Chitete, mkazi wa Nanyamba. Nimekuja hapa kutibiwa kwa kujikata nyonga. Kwa toka nimefika leo ni siku ya 5, lakini hali yangu kidogo inaridhisha. Naweza kutembea kwa mgongo. Nilikuwa sitembei kabisa. Ilikuwa nainama tu na kuruza kuruza, lakini sasa hivi kidogo nikishika fimbo ninatembea.
Nyonga hiyo ilikuwaje mpaka ukaja ukapata ajali hiyo?
Ilikuwa nimesimama tu navuta neti ili nitandike. Basi kutokea kama dharuba tu nikaanguka nikajipiga.
Kwa maendeleo yako
Maendeleo yangu kidogo mazuri sasa hivi.
ulienda hospitali baada ya hapo?
Nilikwenda hospitali nikaona mikata, lakini nilishindikana na uwezekano wa pesa.
Aha. Kwa kama kuja hapa.
Nikaamua kuja hapa. Lakini baada ya sasa hivi kuna miezi 3. Lakini nilipokuja hapa sasa hivi afadhali. Miezi 3 yote nilikuwa sitembei. Kuja pale pale kula ni pale pale. Siinuki kwenda nje wala pale nilipo pale pale pale. Lakini sasa najistukia hali njema.
Pole sana baba.
Asante sana.
Mimi jina langu naitwa Zawadi Dadi Rashidi Mpapa, mkazi wa Chitekete, wilaya ya Newala, mkoa Mtwara. Hii injury ya mguu huu nilipata mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza 2024, ajali ya pikipiki. Huu mguu walitabika nao karibu manesi 6, wanatabika na mfupa kuingiza ndani kawa umeshindwa. Baada ya kushindwa Jumamosi nikasema yani hapa mimi naomba ruksa niende nyumbani, kama kuoza nitaenda kuozea nyumbani. Kweli dokta akupinga, nikapata ruksa Jumamosi nikarudi nyumbani. Jumapili, Jumatatu nikawahi hapa kwa Dr. Inama. Baada ya kufika hapa Jumanne nikafanyiwa kazi huu mguu kwa kuniweka vizuri huu mfupa. Natoke nifike tarehe hiyo mpaka dakika hii ya leo. Yani ingekuwa kama ninakaa nyumbani ingekuwa huu mguu umeshakatwa.
Mtazamaji, nataka nikueleze tu jinsi ya huu mguu ulivyokuwa. Huu mguu ulishashindikana hospitali. Nafikiri huu mguu mnavyouona hivi, huu mguu, huu mfupa huu ulitoka, ulikuwa nje huku, ambako hospitali waliweza kuutabikia kuingiza huku ulishindikana. Vinginevyo manake huu mguu ulitakiwa tu uchukuliwe mkasi kuumaliza. Lakini huyu kijana kwa ushujaa wake na ushupavu akasema bwana, nirudi nyumbani, nitaenda kuharibikia nyumbani. Inshallah amefika hapa, mguu uliweza kufanyiwa kazi, maana mfupa ukiwa nje. Lakini mguu nimeweza kuufanyia kazi, hata sasa hivi nikiufungua, kuamini tu kwamba hakujaingia kitu chochote cha mkasi au nini, huwezi kuamini kwa sababu mfupa ushadhama, na kilichobakia hapa unavyoona hii kufunga ni kwa sababu tu ya kuimarisha hapa pasiwe pana pata pressure ya kucheza, manake pakae vizuri zaidi. Kwa maana mguu hapa ni miongoni mwa miguu ambayo mimi nilisema sitaweza kuutibia, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimeweza kuutibu mguu, na kwa ushahidi nafikiri hata watu waliouona mguu huu wanaweza wakaeleza wenyewe, pia akiwemo huyu mwenyewe anaweza akajieleza kiutaalamu zaidi kama mimi ninavyoeleza. Siongei vitu vya kuongopa, naongea vitu ambavyo navifanya. Huu mguu ulishashindikana huu, lakini mpaka sasa hivi huu mguu mimi nafikiri nimeutibia kama unavyouona na uchezea sasa hivi, siuogopi.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo mimi nimefikia tamati, na hiki sasa utakuja kuelewa kwamba Kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka tiba nyingi? Unaweza ukaenda kwa wataalamu, lakini pia ukija huku kwenye dawa za asili nako unatibiwa na unakaa sawa. Kutoka hapa kwenye kijiji hiki cha Makondeko kinachopatikana kwenye wilaya ya Newala mkoani Mtwara, naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu niendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Lakini pia daktari ametutajia namba yake ya simu, umeisikia. Kama una changamoto yoyote unaweza kufika hapa na ukatibiwa. Lakini kama uko mbali na Mtwara, anasema na uwezo wa kusafiri kuja kukutibu yeye mwenyewe, lakini kwa makubaliano ambayo mtakubaliana. Si unajua kumsafirisha lazima utumie gharama. Asante.